Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 22. Somo lisemalo nguvu kwa ajili ya leo. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Nami nitaleta lile fungu la tatu na kulipitisha kati ya moto. Nami nitasafisha kama fedha isafishwavyo. Nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo. Wataliita jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema, watu hawa ndio watu wangu. Nao watasema, Bwana ndiye Mungu wangu. Zekaria 13 mstari wa 9. Kwa njia ya majaribu Bwana huwaimarisha watoto wake. Je, moyo wako una nguvu hata kuweza kuvumilia? Je, dhamiri haina hatia? Je, Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba tu watoto wa Mungu? Bwana anatuhakiki kwa kutupatia majaribio. Katika tanuru la mateso anatusafisha mbali na uovu wote. Huruhusu majaribu yatujie, si ili kusababisha maumivu yasiyo na maana, bali ili kutuongoza tumtazame yeye. Kuimarisha uvumilivu wetu, ili kutufundisha kwamba ikiwa hatutaasi bali kumwamini yeye, tutauona wokovu wake. Upendo wa Kristo kwa watoto wake ni wenye nguvu kama ulivyo wa upole. Ni upendo wenye nguvu kuliko mauti, kwa maana alikufa kwa ajili yetu. Ni upendo wa kweli zaidi ukilinganishwa na ule mama kwa watoto wake. Upendo wa mama unaweza kubadilika, lakini upendo wa Kristo hauwezi kubadilika. Paulo anasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti, wala uzima, wala malaika, wala wenye mamlaka, wala yaliyopo, wala yatakayokuwapo, wala wenye uwezo, wala yaliyo juu, wala yaliyo chini, wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Warumi 8 mstari wa 38 na 39. Katika kila jaribu tunayo faraja imara. Je, Mwokozi wetu haguswi na hisia za udhaifu wetu? Je, hajajaribiwa katika mambo yote kama sisi? Je, hajatuita tupeleke kila majaribio na mashaka kwake? Hivyo basi, tusijisumbue kwa sababu ya mahangaiko ya kesho.
Beba mizigo ya leo kwa ujasiri na furaha. Lazima tuwe na imani na tumaini leo. Lakini hatujaombwa kuishi zaidi ya siku moja kwa wakati. Yeye atupaye nguvu kwa ajili ya leo, atatupa nguvu kwa ajili ya kesho. Hakuna kitu kinachoijeruhi nafsi kama mishale mikali ya kutoamini. Majaribu yanapokuja, kama ambavyo yatakuja, usiwe na wasiwasi wala usilalamike. Ukimya rohoni hufanya sauti ya Mungu kusikika zaidi. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia. Zaburi 107 mstari wa 30. Kumbuka kwamba chini yako kuna mikono ya milele. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Zaburi 37 mstari wa 7. Anakuongoza kwenye bandari ya uzoefu mzuri. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo nguvu kwa ajili ya leo. Hebu na tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa somo zuri ulilotupatia. Asante kwa kutukumbusha kuwa tunahitaji kuomba kila siku nguvu ya siku hiyo. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi